Mwenyekiti, habari yako?
Salama salama.
Mpenzi mtazamaji wa MMAKA TV, nataka kufahamu majina yenu kwanza.
Kwa jina naitwa Juma Zuberi Arufani Semniga almaarufu Mr. Gimbi.
Position yako?
Mimi makamu mwenyekiti wa MTONI Joggers and Aerobic.
Aha. Na bwana,
Mimi naitwa Njoku Hassan Yasin ama Yasin Bey, ni katibu wa klabu ya mchezo wa mbio za pole Polisi Barracks, lakini pia ni katibu wa chama cha mchezo wa mbio za pole wilaya ya Temeke.
aha, tuanze na mwenyekiti hapa.
Naam.
Jogging ina maana gani kwako?
Jogging ni afya na uchumi. Jogging inafanya watu wafanye mazoezi kwa ajili ya kutengeneza mwili, kutengeneza afya, kwa sababu afya ndio kila kitu katika maisha.
Nini kilikusukuma kuanzisha hii jogging?
Kilicho nisukuma kuanzisha jogging ni kujumuika pamoja na vijana, ndugu na jamaa wote kwa pamoja.
Na group lako lina watu wangapi?
Grupu langu lina watu 75.
Ambao ni wanawake wangapi, wanaume wangapi?
Siwezi kusema wanawake wangapi wala wangapi kwa sababu watu wako ni wengi, kila siku watu wanaingia. Kwa sasa hivi ina maana kwa idadi ya wanawake wangapi au wanaume wangapi nitakudanganya kwa sasa hivi.
Ushawahi kukutana na changamoto za kwenye mbio, labda mkakimbia mmoja akadondoka, labda akapoteza maisha au hivi au vile?
Kwa kupoteza maisha haijatokea, lakini kwa kushindwa kukimbia na kupata pressure huwa inatokea.
Na huwa mnachukua hatua gani?
Hatua zipo kwa sababu tunapokuwa tunakimbia huwa tuna gari zile za kubebea wagonjwa. Inapotokea tatizo kama hilo tunamchukua tunamkimbiza hospitali.
Mbali ya kukimbia na kujifurahisha na kutengeneza afya, kuna faida gani nyingine
Si ndio maana tukasema uchumi, manake uchumi tunajiwezesha kuunda vikundi vidogo vidogo na mambo ya kijamii na biashara ndogo ndogo ambazo zipo kwa ajili ya kujikwamua kimaisha.
mnashauri nini wa majoga wengine ambao wao hawana hivyo vikundi vya kiuchumi?
Unajua watu wengi kwanza walifikia joga ni uhuni. Joga sio uhuni. Joga ni maendeleo na joga ni afya. Bila kuwa na joga, ukileta joga uhuni, kwa sababu kwanza MTONI Joggers and Aerobic ni watu wazima wenye akili zao timamu. Tunafanya joga kwa ajili ya uchumi. Uchumi ni jambo muhimu kwa sababu peke yako huwezi, lakini ukiwezeshana mnaweza.
Na mwenyekiti, pengine mpenzi mtazamaji hapa wa MMAKA TV anataka kujiunga na nyinyi, kwa labda mmemfurahisha kwa hayo uliyoeleza, anaweza kuchukua njia gani ili kujiunga na nyinyi?
Kwanza anatakiwa afike klabuni kwetu. Akifika klabuni kwetu kuna utaratibu wetu, kuna fomu atapewa, na kuna masharti atakapewa. Akiyaweza basi atajiunga, kwa sababu hatuna gharama kubwa ya kujiunga, ni 5,000 tu fomu.
Labda umpe njia za kufika kwenu, labda location na
Sisi tunapatikana Mtoni Mtongani. Akija kufika hapa sehemu moja inaitwa Sebleni, basi klabu yetu iko hapo Sebleni.
namba za simu.
Namba za simu 0716089900.
Kurudia.
0716089900.
Asante sana mwenyekiti.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Asante. Katibu, habari yako?
Salama salama kaka.
Jukumu lako kwenye hii Mtongani Jogging ni nini?
Jukumu langu mimi katika Mtongani, sio Mtongani Jogging tu, ila katika vilabu vya Temeke ni kuvisimamia, kuvipa miongozo na kuviongoza katika njia iliyokuwa sahihi kwa kufuata na maelekezo ya serikali na michezo na inavyoelekeza, hasa mchezo wetu wa jogging kwa maelekezo mbalimbali tunayopewa na baraza na viongozi mbalimbali wa michezo, ili kuhakikisha kwamba mchezo huu unafanyika katika njia ambayo iliyokuwa sahihi, inayokubalika kiserikali, lakini pia ambayo isiyokuwa inayoleta madhara kwa jamii au washiriki au wanamichezo.
Umeitaja hapo awali barracks. Na wewe ni afande?
Ni kweli mimi ni sehemu ya familia hiyo ya Polisi Barracks, ambayo pia sio lazima tuwe askari, hata wengine wapo ambao sio askari lakini wana michezo, kwa sababu lengo kubwa hapa ni kuimarisha afya zetu, kuepuka magonjwa nyemelezi, magonjwa yasiyokuwa ambukizi na magonjwa ambayo yanaweza kuepukika kupitia michezo. Kwa hiyo tunaungana kwa pamoja, tunaungana jitihada za serikali ili kuweza kukemea tabia bwete za kutunza miili au kuwa na mwili bila pasipo na mazoezi, kisha ukawa na changamoto za maradhi.
Tunakupa sasa fursa hii kuwahamasisha watu wengine na jamii kwa ujumla ili waweze kujiunga na mchezo huu wa jogging.
Nashukuru kwa fursa hiyo, lakini pia naomba nianze kwa kukumbusha hili kubwa. Hili kubwa nalosema, ili mlokuja leo kutupa support ndugu zenu wana jogging wa Temeke kupitia hichi kidogo tu kilichoandaliwa na Mtoni Jogging, Pamoja na Sikinde na wenyeji wetu kwenye eneo hili ni kidogo. Tunasema kwamba save date 27 Agosti tuna jambo kubwa litakalofanywa na wilaya. Tutakuwa na Teja Festival itakayofanyika uwanja wa Uhuru, lakini kuanzia tarehe 20 tutaanza na masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo harakati za kufanya usafi na hamasa mbalimbali ambazo zitakazokuwa zinaendelea kumwenzi na kuonyesha ni jinsi gani mama yetu kipenzi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anavyoendelea kutuletea mafanikio wa Tanzania. Kwa hivyo Maka TV nawaalika tarehe 27 Agosti pale uwanja wa Uhuru ili muje muone Temeke kwa ujumla wake, sio Mtoni Joga tu peke yake Barracks au Temeke Jogging au tuseme umoja wa vilabu vya Temeke wanafanya nini, lakini sasa mtapata nafasi ya kuona chama cha mchezo wa mbio za jogging wilaya ya Temeke kinafanya nini kwa kushirikiana na vyama vingine na vilabu vingine ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam, yani Tanzania nzima.
Asante sana.
Na asante na wewe nakushukuruni, kazi njema.